Naitwa Antipas Pamba, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi tawi la Milenia ya tatu hapa Kimara, wilaya ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam. Leo tena tutaendelea na kuelezana utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha mwaka 2020 kwenda kipindi cha mwaka 2024. Kwa hiyo tutapishana kuelezana katika upande leo wa miundombinu, na leo kwa umahususi tutazungumzia upande wa ujenzi, nini hasa kimefanyika kwa maana hiyo. Kimsingi kutoka mwaka 2020 serikali ya CCM ilipokabidhiwa mamlaka katika uongozi wa nchi imeendelea kuwa na kutekeleza mpango mkakati wa kuunganisha nchi kwa kujenga barabara za kiwango cha lami katika kipindi hicho ambacho nimekitaja, na yafuatayo ni mambo ambayo yametekelezwa na serikali ya CCM ndani ya kipindi husika. La kwanza ni kujenga barabara kuu za lami katika mikoa na wilaya, na barabara hizi zina urefu wa takribani kilomita 2131.6, na hii imefanya ongezeko la kilomita za barabara za kiwango cha lami zinazounganisha mkoa kutoka 13,235.1 mwaka 2020 kwenda 15,366 mwaka 2024. Lakini pia serikali ya CCM imeendelea kujenga barabara za changarawe ndani ya wilaya mbalimbali. Kwa hiyo kwenye barabara hapa mpango wa utekelezaji wa kwanza, serikali imeendelea kutekeleza mpango wa ujenzi wa barabara za kiwango cha lami za kuunganisha mikoa. Lakini pia serikali imeendelea kujenga barabara za changarawe za kuunganisha wilaya mbalimbali ambapo takriban kilomita 12,876 zimejengwa na hivyo kufanya ongezeko la mtandao wa barabara za changarawe kutoka kilomita 29,187 mwaka 2020 kwenda kilomita 42,059.17 kwa mwaka 2024. Sambamba na hayo, serikali imeendelea kujenga barabara za kuunganisha mikoa na hapa tutazungumzia barabara mbalimbali. Tunayo barabara ya Singida kwenda Tabora, hii ni ruti ya Nyahua kupitia Chaya ambayo imekava kilomita 85.4, lakini pia serikali imeendelea kujenga barabara ya kuunganisha mkoa wa Tabora na Katavi ambapo hapa ruti yake inatoka Tabora inapita Ipole na Koga kuunganisha makao makuu ya mikoa ya Katavi pamoja na Tabora. Sambamba na hayo serikali imeendelea kujenga barabara ambazo zitaunganisha mikoa mikubwa. Kwa mfano tunazungumzia hii barabara ya Tabora Katavi. Pia kuna kazi ya barabara nyingine ambayo imefanywa kuunganisha barabara ya Kigoma kwenda Tabora, Singida na Mbeya, Singida na Simiyu, Arusha na Manyara, Arusha na Simiyu, Morogoro na Ruvuma. Yote haya ni kuhakikisha kunakuwa na urahisi wa kuyafikia maeneo, na ndio maana serikali imeendelea kutekeleza jukumu hili la kuunganisha nchi yetu kwa maana ya kurahisisha mawasiliano katika pande mbalimbali za mikoa yetu. Lakini pia serikali ya CCM imeendelea kujenga madaraja makubwa ya kimkakati katika maeneo yenye usumbufu mbalimbali. Ninyi mnafahamu wakazi wa Morogoro, liko daraja kubwa kule kama unaelekea njia ya Dodoma, hapa nitakusomea madaraja ambayo yamejengwa na serikali. Tunao daraja la Wami ndani ya mkoa wa Pwani, miongoni mwa daraja kubwa ambalo hapo awali lilikuwa linaleta usumbufu katika kipindi cha mvua kuruhusu magari kupita na sehemu zingine. Lakini pia kuna daraja la Kiegea limejengwa mkoani Morogoro. Tunalo daraja la Tanzanite naenda City Center hapa mkoani Dar es Salaam. Lakini pia daraja kubwa la Ruhuhu limejengwa mkoani Ruvuma. Lakini vile vile kumekuwa na ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi ambavyo hivi tunavyozungumza Kigongo Busisi hili liko Mwanza, na hivi tunavyozungumza asilimia 94.4 Tayari ya daraja hili limekamilika. Unavyozungumza asilimia 94.4, maana yake sasa hivi wanafanya kazi ya finishing, kwa maana ya kuweka railing, kufanya clearance kwa maana hiyo. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ambayo serikali ya CCM imeendelea kufanya kwa kipindi hichi cha 2020 2024. Pamoja na hayo, serikali ya CCM pia imeendelea kupunguza urasimu katika ukusanyaji wa mapato hasa kwenye barabara zinazosimamiwa na TANROADS pamoja na TARURA. Kwa hiyo ziko hifadhi za barabara ambazo zinasimamiwa na TARURA, lakini pia ziko ambazo zinasimamiwa na TANROADS, na nyewe mnafahamu kuna ukusanyaji wa mapato unaoambatana kwenye hizo barabara kwenye mizani mbalimbali. Hapo zamani mfumo wetu wa ukusanyaji haukuwa wa kielektroniki, fedha nyingi zilikuwa zinapotea kule. Baadhi ya watumishi wasiokuwa na mapenzi mema na nchi yetu walishiriki kutuhujumu, lakini sasa hivi mfumo wa kielektroniki unatumika katika ukusanyaji wa mapato ndani ya barabara hizi ambazo zinasimamiwa na TANROADS. Lakini pia serikali imeendelea kufanya upanuzi wa viwanja vya ndege, lakini pia ujenzi wa barabara kwenye viwanja vya ndege kwa kiwango cha lami. Na hapa upanuzi wa viwanja vya ndege kwa mkoa wa Mwanza na Songwe umefanyika, lakini pia kumekuwa na maendelezo ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato ambako mpaka sasa hivi tunavyozungumza utekelezaji wa ujenzi wa kiwanja kile umefikia asilimia 64. Pia serikali imeendelea kuzalisha ajira kupitia sekta ya ujenzi, na nyinyi mnafahamu sekta ya ujenzi ni miongoni mwa sekta ambayo inaajiri watu wengi. Mle wanaingia steel fixers, mle wanaingia vijana wa kawaida kabisa wa kubeba zege na wengine, mle wanaingia watu wanafanya weldering, kuna vijana wetu wamemaliza engineering wameajiriwa mle. Kwa hiyo kiwango kikubwa mno cha ajira kimetengenezwa kupitia upande wa ujenzi. Kwa sekta ya ujenzi imetengeneza ajira 143,554, ambako kwa wanaume ajira 135,075 zimewanufaisha vijana wa kiume na ajira 8,479 zimewanufaisha vijana wa kike. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ya serikali ambayo imeendelea kufanywa na Chama cha Mapinduzi. Lakini pamoja na hayo iko miradi ambayo inafanyika ndani ya mikoa hii, na tutakuwa mashuhuda hapa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam serikali imeendelea kufanya mradi mkubwa wa upanuzi wa barabara kutoka Ubungo kuelekea Mbezi, na utakumbuka barabara ya Ubungo kuelekea Mbezi ni miongoni mwa barabara korofi ambayo imezidiwa sasa na wingi wa magari kutokana na ukubwa na kutanuka kwa mji wetu wa Dar es Salaam. Na sasa barabara ile ujenzi unaendelea na inapanuliwa sasa kutoka kwenye 4 lane road na sasa tunakwenda kwenye 8 lane road, kwa maana ya tutakuwa na njia za barabara za kupita 8, kwa maana ya 4 kuelekea city center kule mjini, halafu kutakuwa na njia 4 kuja huku vijijini. Kwa hiyo serikali ya CCM imeendelea kutekeleza kwenye sekta ya ujenzi na kazi kubwa hii imeendelea kufanyika na imeendelea kuwanufaisha watu wetu kwa kipindi chote ambacho CCM imeendelea kuaminiwa. Na hivyo tunaendelea kutoa rai tunakoelekea katika kipindi cha uchaguzi 2025. Sasa serikali ya CCM itakuja kuomba ridhaa ya kutumikia wananchi kwa maana ya kushughulika na miradi hii mikubwa ambayo tayari imekwisha anzishwa. Wakati mwingine tutapitishana katika sekta ya uchukuzi kwa maana ya ujenzi. Kule kuna sehemu mbili kwenye miundombinu, tuna sehemu mbili. Moja tuna ujenzi, lakini la pili tuna uchukuzi. Na kwenye uchukuzi hapa nyinyi mtafahamu serikali imeendelea kujenga ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge Railway ambako sasa inatoka hapa Dar es Salaam kutoka kwenye terminal kubwa pale ya jengo la Tanzanite karibu kabisa na port yetu hapa Dar es Salaam, na reli ile Inatoka hapa inakwenda kipande cha hapa mpaka Morogoro kinafanya kazi na kimekwisha kamilika, na tunacho kipande cha kutoka hapa kuelekea Dodoma nacho kimekwisha kamilika. Lakini sambamba na hayo kumekuwa na ununuzi wa mabehewa ya SGR. Tumekuwa na ununuzi wa mabehewa ya SGR ambapo sasa takribani idadi ya abiria 1,200,000 wamesafirishwa kwa kutumia treni hiyo ya mwendo kasi kwa maana ya standard gauge railway, na hii imesababisha kupunguza muda wa kusafiri na kuongeza tija kwenye biashara na uchumi, na mpaka sasa takriban bilioni 30 zimeingia. Lakini pia kumekuwa na ukamilishwaji wa ununuzi wa vichwa vya treni ya umeme 17. Hivi ni vichwa vya mabehewa kwa ajili ya kusafirishia abiria. Kumeendelea kufanyika ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Mwanza Isaka takriban kilomita 341, na ujenzi huu hivi tunavyozungumza umefikia asilimia 60.82. Lakini pia kukamilishwa kwa ujenzi wa hichi railway hii ya SGR kutoka Tabora kwenda Kigoma takriban kilomita 506 za barabara ambako asilimia 6.58 tayari zimeshakamilika. Lakini pia kumeanza taratibu ya ununuzi wa vifaa vya ujenzi ili kukamilisha kipande cha Uvinza kuelekea Msogati takribani kilomita 280. Pia kumekuwa na ukarabatiji wa mabehewa ya mizigo 330 kati ya 600 ambayo mabehewa ya abiria ni 60 kati ya 37. Hayo yote yanakwenda kutumika kwenye SGR. Pia kumeendelea kufanyika ukarabati wa njia ya reli ya kati kipande cha Tabora na Kigoma na Kaliua Mpanda takriban kilomita 210. Serikali vile vile imeendelea kukamilisha ununuzi wa ndege. Na hapa tunazungumza ndege za abiria zimenunuliwa na kampuni ya ndege ya ATCL, pamoja na hivi tunavyozungumza ndege 16 zimenunuliwa. Ndege 16 zimenunuliwa 2024. Kwa ujumla mwaka 2024 tuna ndege 16. Pia kumeendelea kufunga vifaa vya mawasiliano na sauti katika viwanja vya ndege vya Julius Nyerere International Airport hapa Dar es Salaam, Zanzibar pale AAKIA, Kilimanjaro, Pemba, Mwanza, Dodoma, Kigoma, Songwe, Mtwara na maeneo mengine. Pia kumekuwa na uchoraji wa njia za ndege kwa ajili ya kutua. Kwa serikali imeendelea kuboresha maeneo mbalimbali hasa katika sekta ya ujenzi na uchukuzi, kwa maana ya ujumla wake tunazungumzia miundombinu. Lakini pia kumekuwa na kukamilishwa kwa ununuzi wa mtambo maalumu wa kufundishia kwa vitendo masuala ya baharini. Na nyinyi mnafahamu hapa nchini mwetu tunao manahodha. Kwa hiyo pia kumekuwa na hilo, lakini pia kumekuwa na ununuaji wa rada mbili za kisasa kabisa ambazo pia zimewekwa na kufungwa katika mikoa ya Mbeya na Kigoma. Kwa hiyo jumla ya ajira iliyozalishwa katika sekta ya uchukuzi pekee takriban ajira 161,147, ambapo wanaume ni 150,098, lakini wanawake ni 11,000. Hiyo ni kazi kubwa ambayo imeendelea kutekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi toka pale tulipopewa ridhaa mwaka 2020 Novemba, na sasa tunazungumza mpaka Disemba 2024. CCM imeendelea kutekeleza na ndiyo sababu tutaendelea kuomba ridhaa ya kushika dola katika nchi yetu. Nikukaribishe uendelee kuungana nasi katika kipindi kingine. Karibu sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.